Ya mtumishi wa Mungu, mama yetu ametufundisha vizuri, kutuambia pia kuhusu habari ya ukombozi, kwamba kuna kukomboa nyota, kuna kukomboa maisha. Ni jambo jema. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haya, basi naomba tu na mimi nikazie kidogo hapo kwenye namba 7. Nitasoma kitabu cha Mwanzo, nitasoma sura ya kwanza, nitasoma mstari wa 14. Mungu akasema, na iwe mianga katika anga la mbingu, ili itenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe ndiyo dalili na majira na siku na miaka. Haleluya. Kwa hiyo wakati mama anasema hapa, nikasema pia ngoja nikazie vizuri kimaandiko, kwamba kimaandiko iko sawasawa kwenye kitabu cha Mwanzo 1 14 pale anasema kwamba mtajua dalili katika kuangalia jua likiwaka, alafu na usiku katika mwezi. Kwa hiyo miezi yetu tunahesabu kuanzia mwezi wa kwanza mpaka wa saba. Siku ni siku ya kwanza mpaka ya saba, alafu tena tunaanza siku ya kwanza mpaka ya saba. Kwa hiyo siku ya mwisho ya wiki ndio unakuja ibada. Haleluya. Kuna siku nitafundisha hapa kwa nini Mungu alifanya ibada iwe ni siku ya saba, isiwe siku ya kwanza. Leo hii makanisa mengi wanafanya ibada siku ya kwanza ya juma ambayo tunaita Jumapili. Lakini kibiblia siku ya kwanza kabisa kimaandiko ni siku ya ibada ni siku ile ya saba, ambayo siku ya saba kibiblia ndio Jumamosi. Kuna siku nitafundisha vizuri pamoja na maandiko. Haleluya. Sasa Mungu alipopanga hizi namba, maana yake kuna nguvu ambazo huwa zinapita katika hizo siku. Ndio maana hata Musa aliwaambia watu mkishafanya kilimo kwa miaka 7, ule mwaka wa 7 fanyeni maachilio, mtoe sadaka. Kama ni mbuzi umefuga, umeanza biashara ya mbuzi, umefika miaka 7, una makundi mengi ya mbuzi, katika pale toa sehemu yake kama sadaka. Kwa sababu gani? Siku hizi ambazo Mungu ameziweka kuna nguvu ambayo ipo inafanya kazi. Sasa mpinga Kristo akaja, anajua kabisa hawa watu wakifuata ile siku ya Mungu watakuwa na nguvu nyingi, akaanza kutuvurugia utaratibu. Tunaambiwa kuna Monday, Tuesday, Wednesday, unaelewa eh? Tukapewa na majina Monday, siku ya mwezi, anasema Saturday, Satanic day, yani hivyo. Haleluya. Tukawekewa huko majina ambayo kila siku yakae kichwani ili ile nguvu yao ituingie. Na sisi hiyo nguvu tunaikataa kwa damu ya Yesu. Haleluya. Ndio maana pia hata ukienda kununua nguo za kawaida hizi, mtumba na nini, kabla hujavaa ile nguo usikurupukie tu. Mtumba ni mzuri kweli, umeenda kwa Moroko kachukua mtumba wako safi, usikurupukie tu, umeuvaa. Utavaa majini. Haleluya. Umechukua mtumba wako vizuri, uombee. Wewe unajua huyo aliyovaa alikuwa na roho gani? Bwana asifiwe sana. Ndio maana Elia wakati anapaa mbinguni alimwachia Elisha vazi, alimwachia nguo. Na Elisha akachukua ile nguo akawa anapiga nini maji yale yakagawanyika, akapita Elisha akiwa mwenyewe. Kwa hiyo kuna nguvu ambayo pia ipo katika nini? Mavazi. Haleluya. Kila kitu kina nguvu yake. Bwana asifiwe sana. Ingawa mama sasa kutuambia hiyo ishara gani? Angetuguzia kidogo ili tujiandae vizuri. Kama ni masuala ya kula tujue tunakuja na njaa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Naomba basi pia nimalizie mstari mmoja tu alafu tuingie kwenye maombi tena kidogo, alafu tuendelee. Naomba tu mtu mmoja anisomee kitabu kile cha Yohana 14 tuanzie mstari wa 20. Yohana 14 mstari wa 20. Sisi ni wana wa Mungu. Kwa hiyo kuna namna ambavyo Mungu au Yesu huwa anapenda tuwe ili tuweze kufanikiwa. Yohana 14, nitasoma.
Amen. Ngoja nisome Yohana 14 mstari wa 20.
Yes. Yo.
Anasema, siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi Mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu.
Ndio. Yes.
Yeye aliye na amri zangu,
Soma taratibu hapo. Yeye aliye na amri zangu, ndio.
yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye.
Yeye aliye na amri zangu ndiyo anayenipenda. Ehe.
Naye anipendaye atapendwa na Baba yangu,
Ndio. Naye anayenipenda atapendwa na Baba yake ambaye ni Mungu.
nami nitampenda na kujidhihirisha kwake.
Hapo hapo kwanza. Kwa hiyo kumbe wewe hapo ulipo ukisema unampenda Yesu, maana yake atakiwa uwe na amri zake. Na ukiwa na amri zake, Mungu naye atakupenda, alafu atajidhihirisha kwako.
Amen. Haleluya.
Kwa lugha rahisi, ili Yesu ajidhihirishe. Kujidhihirisha ni kama kujitokeza au kujionyesha. Haleluya. Kwa ili Mungu kwako aonekane au ajionyeshe, labda namuita Mungu sasa hivi, Mungu naomba uonekane katika familia yangu. Ili Mungu aonekane kwangu, jambo la kwanza ni lazima mimi nizishike amri zake. Yaani Mungu anipende. Ananipendaje? Nashika amri zake. Kwa hiyo si tu kuomba, Mungu anafanya, ni wewe maisha yako umeyatengenezaje. Ndio maana kila mtu anaweza akaomba kwa jina la Yesu, Mungu nifungue, na Mungu asifungue. Kwa sababu gani? Mungu anaangalia sifa, wewe ukoje katika maisha yako kila siku, unaishije mwenzetu? Zile amri za Mungu unazo? Ukoje unapokaa pale kwako na mke wako na familia, mkoje? Ili okay, ukipata hizi amri sasa, ukiomba sasa ndio Mungu anafanyaje? Anajidhihirisha. Soma mstari wa 23, malizie pale pale chini yake 23 na 3.
Mstari wa 23.
Ndio.
Yesu akajibu akamwambia,
Ngoja, ngoja, anzia 22.
Yuda siye Iskariote
Sio Yuda yule wa msaliti.
akamwambia, Bwana, imekuwaje ya kwamba wataka kujidhihirisha kwetu
Yesu, Yuda anamuuliza Yesu, kwa nini wasema kwamba wataka ujionyeshe kwetu?
wala si kwa ulimwengu?
Wala sio huko ulimwenguni. Kwa nini basi wataka tu uanzie tu kwetu? Mbona usiende katika ulimwengu huko ukajionyeshe? Elewa?
Yesu akajibu akamwambia,
Yesu anampa majibu.
mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake.
Yes. Ndio. Baba atampenda, ndio. Ndio. Chini yake.
Mtu asiyenipenda
Ndio. Maneno.
yeye hayashiki maneno yangu, nalo neno nalolisikia sio langu, ila ni lake Baba aliyenipeleka.
Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kumbe kuna watu ambao hawajashika maneno ya Yesu, kwa hiyo Baba hatamsikia. Kwa hiyo kumbe wewe ukishika amri za Mungu vizuri ukazifanya, wanakuja Yesu na Baba yake wanafanya makao ndani yako. Yaani hayo makao haufanyi wewe, Yesu ndio anafanya hayo makao kwako.
Amen.
Kwa hiyo wewe ukitaka kuongea na Yesu, unaenda kwenye yale makao ambayo Yesu ameyafanya ndani yako. Alafu ukiomba ndio Mungu anafanyaje? Mungu sasa anajibu.
Ajibu.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ukiona unaomba alafu Mungu hajibu, umefunga siku ya kwanza, ya pili, siku saba, hakuna majibu, anza kujiaudit, anza kujitathmini. Kwenye amri umekaaje? Labda umekaa vizuri, sawa. Je, kwenye makao ya Baba ndani yangu yapo? Hayo makao yanakaaje? Wewe ushike maneno ya nani? Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hii dunia ina uongo mwingi sana.
Amen.
Mimi nawaambia watu kila siku, jamani, dunia hii ina uongo mwingi sana. Akamwambia mama hapa, kuna maagent, kuna mawakala wa shetani wapo. Kuna mtu kabisa akiona unaanza kupiga hatua, ibilisi anamtumia, anakuja anakuvurugia. Hata ni kazini vile vile, wanainuka mawakala tu, mtu anainuka tu pap, anakuja anakaa tu ili aanze kuvurugia, ili avuruge hiyo kazi. Sasa wewe utajuaje kama hapo kuna roho ya wakala? Kwa neno. Haleluya. Hapo kama kuhusu habari ya ndoto. Kuna mtu mwingine labda hapa anaota, labda anang'atwa na mbwa. Yaani mbwa kamfukuza.
Alafu mbwa akamng'ata. Haleluya. Kung'atwa na mbwa, watu wengi wanafikiri hivi kwamba eti mbwa ni roho ya uasherati. Hapana. Biblia inasema hivi kwamba jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaojia wamevaa ngozi ya kondoo, ndani yao ni mbwa mwitu. Kwa hiyo ukiona unang'atwa na mbwa, ujue kuna uongo umekuzingira. Yaani kuna mtu uko naye au mazingira uko nao, hawa watu ni wanafiki, wanakudanganya. Wenzetu, rafiki yangu, kina mama shosito, lakini kumbe huyo mtu umbwa, mbwa mwitu. Sasa ndoto unaitafsiri kulingana na Biblia inavyoeleza. Kuna watu wengine ndoto wanatafsiri sijui wanatoa wapi. Watu wengi wanaona aking'atwa na mbwa wanajua ni roho ya uasherati hiyo. Sio uasherati, ni uovu unaokujia kwa njia ya udanganyifu. Kwa hiyo usiku unalala unaambiwa hivi, mwanangu sikiliza, kuna waovu wamekuzunguka, wanakuambia hii yenyewe, kumbe hiyo sio yenyewe. Haleluya.
Amen.
Okay, kuna wengine pia huaga mnaota labda mnaenda shule au mtu uko shule primary, shule ya msingi au sekondari au chuo kikuu.
Yes.
Ni Mungu pia pale anakujulisha. Angalia, Yesu alipobatizwa, jambo la kwanza akaenda wapi? Katika jangwa. Ukiota unaenda shule, maana yake unapitishwa jangwani kwenda kujifunza. Na Yesu wakati yupo kule kule jangwani, Ibilisi alimtokea akamwambia, geuza hayo mawe yawe nini? Mkate. Yesu akamjibuje? Imeandikwa, mtu hataishi kwa nini? Kwa mkate tu, bali kwa kila neno kutoka katika kinywa cha Mungu. Haleluya. Kwa hiyo Yesu alishinda kwa nini? Kwa neno. Ukiota uko primary, maana yake kuna mambo ya muhimu wewe huyajui. Kwa hiyo Yesu Mungu anakupeleka katika hali ngumu ya maisha ili uweze kujua. Haleluya. Narudia hivi. Okay, ukiwa na fedha sasa hivi hapa, ukiwa na mali, utapata kila aina ya rafiki. Kila aina. Hata baadhi ya ndugu watakujia, wewe ni mkali sana, wewe ndio mwenyewe. Sasa Mungu anajua umekuja hapa ukaomba na mama yetu ukakemea hizo roho. Basi Mungu anashusha uwepo wake, anakuchukua jangwani, analeta hali ngumu. Sasa hali ngumu ikiingia, utajua mnafiki nani, muongo nani, mkweli nani. Haleluya. Sasa ukishajua hapo, ndio unaanza kufukuza. Wewe ishia, nenda, you go out, wewe out, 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 out. Alafu unaenda wapi? Kwenye mafanikio yako. Hiyo ni primary. Sekondari kuna mambo ya ziada. Kuna mambo ambayo ni ya ziada ambayo unatakiwa uyajue. Uyajue yakusaidie kupiga hatua, wewe hujui. Naelewa eh? Mwingine anaona yuko chuo. Chuo ni wito, purpose au kipawa ambacho Mungu ameweka ndani yako. Hujui jinsi ya kutumia. Kwa hiyo Mungu anaachilia hali ngumu ya maisha katika hilo eneo ili wewe ufunguke macho uone. Haleluya. Kwa hiyo ukiota uko shule, jua kabisa kuna kitu unatakiwa kufahamu. Mimi nakumbuka mwezi ngapi? Kwa 17 eh? Kwenye mwezi wa 4 kama sikosea wa 5. Nikalala usiku nikaota kwamba ninaingia kwenye mitihani sekondari, kwenye mitihani tena nafanya mitihani yote na imetokea. Mathematics, biology, sijui geography, civics, yote nikaota naenda fanya mitihani yote mpaka bookkeeping na commerce. Yaani mitihani ile yote ile nikaota hivi. Cha kwanza ambacho nikifanya nikajua sijui mitihani inatokea wapi. Tafsiri ya mitihani ni changamoto, majaribu, ndio mitihani hiyo. Sasa sijui kwenye maisha yangu majaribu yataanzia wapi. Nilichokifanya ni kuomba. Mungu, naomba, najua umeniambia nijiandae kwamba ninaingia kwenye majaribu. Ninaomba katika kila jaribu takalokuja unisaidie kufungua akili zangu, niweze kuona. Alafu kaje yamekuja yote. Yote. Nimemaliza juzi mitihani juzi hapa nini? Mwezi wa 7, mwezi wa 6 ndio nimefunga ukurasa wa mitihani. Maisha juzi hapa. Kwa mfano mtu anaota Yuko darasani anafanya mtihani wa labda mathematics, wa hesabu. Haleluya. Ukiota unafanya mtihani wa hesabu, maana yake wewe Mungu anakufundisha ujue namna ya kuona, yani ufahamu, ujue kuona. Mahesabu yanahusu kuona, tafsiri ya hesabu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Yanahusu nini? Maono, kwa maana ya utabiri na unabii. Kwa hiyo kuna mtu leo hii hapa hajui akifikisha, yani hajui miaka ya mbele atakuwa nani, hajui. Kwa hiyo Mungu sasa anakuletea mazingira ili uingie kwenye majaribu, majaribu yale yakutese, alafu uone kumbe mimi ambaye leo hii najidharau hivi, kumbe mimi sio huyu, mimi ni huyu mwingine. You understand? Unanielewa? Haleluya. Ndio maana majaribu yakija usikemekemee tu. Haleluya. Ndio maana nasema hivi, na hii naisema kwa watumishi wa Mungu ambao wanaangalia hata kwenye mtandao wa YouTube. Si kila mtu akiota ndoto mbaya ya kukemea. Nakataa ndoto mbaya kwa damu ya Yesu. Hapana. Tafuta kwenye hiyo ndoto Mungu anakuambia nini. Sasa watumishi wengi ambao ni wavivu wa kusoma Biblia watakuita hapa mbele au kwenye madhabahu zao, haya ziishie. Wakati kumbe wewe unatakiwa ujue kwamba mabaya yako wapi ili uyavuke. Unaelewa vizuri? Sasa hiyo ni elimu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kila ndoto unayoota hakikisha hauipuuzi. Hiyo ndoto ina maana, ndio ambayo inaamua hatima ya maisha yako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Basi naomba tusimame tena kama dakika moja tu, tukemee roho ya wizi, roho ya utapeli, roho ya ulaghai, roho za kurudi nyuma. Simama tu vizuri hapo uliposimama. Kataa roho ya utapeli, roho ya udanganyifu. Wizi umeshaomba eh? Roho ya udanganyifu, roho ya kurudi nyuma. Umepiga hatua moja mbele, labda ya kimaisha, Ibilisi anainuka kurudishe nyuma. Labda unafanya kazi yako au biashara, umeanza kula mshahara wako labda 100,000 mfano, Ibilisi anainua roho ya uwizi, urudi kule ambako huna kitu kabisa. Kwa hiyo nataka kila mmoja ukemee hiyo roho. Hebu kila mmoja chukua dakika moja, fukuza hizo roho katika jina la Yesu Kristo. Na fukuza roho za uwizi, roho za utapeli, na ziondoa kwenye maisha yangu, na ziondoa katika ndoa yangu, naondoa katika maisha yangu, katika uchumi wangu, katika fedha zangu, roho za mapepo, roho za ushetani ambazo huinuka kwa ajili ya kuharibu uchumi wangu, kwa ajili ya kuharibu afya, kuharibu ndoa.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kila namna ya roho za utapeli ninakataa kwa jina la Yesu Nazareti. Kila namna ya wizi, utapeli, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ninakataa, ninakataa ulaghai kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Hiyo roho inayosimama kwa ajili ya wizi, kwa jina la Yesu Kristo, roho ya kurudi nyuma na ikataa na kuiondoa katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila namna ya wizi wa pesa kwa namna ya ajabu, roho ya chuma ulete, roho ya uharibifu ninaikataa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Nakiri kusonga mbele, nakiri kupiga hatua, nakiri kupiga hatua katika maisha, katika ndoa, katika uchumi, biashara, nikapiga hatua, nikapiga hatua, nikapiga hatua kwa damu ya Yesu.
Shaka ninasonga mbele katika jina la Yesu, ninapiga hatua katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninapiga hatua, ninasonga mbele, nasonga mbele katika uchumi, katika biashara, katika afya, katika ndoa, ninapiga hatua, napiga hatua za mafanikio katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu ninasonga mbele na fedha, pesa ninakwenda kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Napiga hatua, ninasonga mbele, ninakwenda kwa jina la Yesu. Kila namna ya vizuizi vinavyokaa mbele yangu ninaving'oa katika jina la Yesu.
Wewe ni Mungu unayeweza. Haleluya, amen. Bwana asifiwe. Naomba dadangu pale uje. Ndio. Nataka nikuombee tu jambo dogo. Funge macho wengine wote. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana Yesu, niko mbele za uso wako. Bwana Yesu, ninaomba ukazidi kutembea naye, tembea na huyu dada kila siku za maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, naomba umpe nguvu ya kushinda kila changamoto inayoibuka katika maisha yake. Yesu, naomba umpe nguvu, umpe hekima, umpe maarifa katika jina la Yesu Kristo. Wewe shetani unayefunga, unataka kufunga maisha yake, ninakuamuru sasa ukamwachie katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu, ninaomba ukazidi kutembea naye, usiache mguu wake usogezwe, usiache aanguke, Usiache arudi nyuma, usiache Bwana Yesu apotee, bali Yesu endelea kumjenga azidi kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Majini, mapepo, utawala giza unaosimama na uamuru sasa ukae mbali na yeye katika jina la Yesu. Bwana Yesu, naomba ukazidi kumwonekania hata ile haja ya moyo wake, Bwana Yesu ukazidi kumtendea kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya, amen. Amen. Na kila mmoja umuombee mwenzako, muombee mwenzako. Kama wewe tayari uko kwenye ndoa na mwenzako hapa hayuko, muombee. Kama una mtoto hapa hayuko, muombee. Una rafiki yako unayempenda, unatamani pia ajumuike na sisi, lakini huko mtaani Ibilisi amemfunga, afunguliwe. Haleluya. Kwa hiyo kila mmoja muombee mwenzako. Yule ambaye ufunga macho hivi anakujia, muombee huyo. Funga macho kila mmoja, usiniangalie, kila mmoja funga macho. Ninaangalia anayeniangalia. Kuna wengine wanazungumza. Tufunge macho, tufunge macho. Usiangalie wewe, funga macho, funga macho. Yule ambaye hapo ndani unamuona, huyo umuombee. Kule pia kwenye mtandao hivyo hivyo, yule ambaye unamuona hapo ndani, huyo huyo umuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Bwana Yesu, ninaomba, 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 ninaomba kwa ajili ya huyu ninayemuona ndani yangu. Yesu, naomba ukamkomboe, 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 ukamkomboe katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, akombolewe na uchawi, akombolewe na ushirikina, akombolewe na kuanguka katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Naomba kwa ajili ya kila mshiriki wa hapa huduma ya Kristo hapa Iseta, Bwana Yesu, naomba kwa ajili yao, kila mmoja akabarikiwe, kila mmoja akapate nguvu katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, amen. Pastor,